My name is Anwar. I'm calling from Kenya Red Cross. Am I speaking to Monica Nyambura?
Tunapatana na Anwar Said ambaye ni meneja wa mradi wa kuwatafuta watu waliopotea, akiwa katika harakati zake za kuifanya kazi hii kwa makini, kujaribu kuwatafuta watu 60 kwenye orodha hii wanaoripotiwa kutoweka juma moja sasa tangu shambulizi la kigaidi la Westgate.
We had information desks and set up at the Westgate, at the Uhuru Park, and even at the city mortuary. And according to the information we got from the attendants at the city morgue is that the last body was collected yesterday. So as we speak, we don't have any other bodies lying at the city mortuary from the Westgate.
Kulingana na Said, wamezuru hospitali tofauti na hata hifadhi za maiti kujua waliko wale walioripotiwa kupotea.
And in the case of Westgate, I mean, it's well known that what happened, and it is up to now fear that there could be some people who are still trapped in the building. So that is not clear to us. But for us, the number of cases being reported to us, we try as much as possible to gather information from the site.
Hii ikimaanisha kuwa walioripotiwa kupotea hawamo mahospitalini na hata katika hifadhi za maiti, lakini kulingana na serikali hamna mili zaidi katika jumba la Westgate.
We have one German, one Chinese, one Ethiopian, and one French, and then we have around 56 Kenyans.
Shirika hilo pia limewasihi wale ambao wameweza kuwapata jamaa zao kuripoti ili kukomesha utafutaji wao.
Yes, the families are grieving for those who have lost loved ones, and for those who do not know where the families are, it's even worse.
Huku hayo yakijiri, wabunge mbalimbali wamekashifu kitendo cha ugaidi kwenye kituo cha kibiashara cha Westgate. Hapa jijini Nairobi, wabunge hao walizuru hospitali ya MP Shah ambapo walitoa mchango wao.
Kuja leo kushuhudia Lions Club International ambapo ilileta cheki kutoka Amerika ya dola 10,000 na Local Lions Club ilitoa 200,000.
Aidha, wabunge wa Pokot na wale wa ODM pia wametoa kauli zao kuhusu kitendo hicho cha ugaidi.
We need a judicial commission of inquiry to look into the affairs that happened before, during and after the Westgate.
Ita mkubwa ya NIS, tutapata fursa ya kuaudit yeye, tutaongea na yeye na tutauliza maswali, the hard questions.
Maswali mengi yakiendelea kuulizwa kuhusu mkasa huo. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.